بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحاديث عشر ذي الحجة وأيام التشريق، nukta ambayo tunaanzia al-uyubu al-mani'atu min al-ijza. Al-uyubu al-mani'a, aibu zenye kuzuia, min al-ijza, kutosheleza mnyama wa al-udhiya. Katika maelezo ya nyuma tumeona fadhila za al-udhiya, kadhalika hukumu zake, jambo la al-udhiya. Kuna aibu gani ambazo zitazuia mnyama asifai kuwa ni mnyama wa al-udhiya? عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال. Anasema Al-Barra bin Azib, alisimama kwetu sisi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na alisema. Kwa maana anasema ahlul ilm ilikuwa ni maqam ya khutba au mawqifu al-khutba. Faqala, akasema, arba'un la tajuzu fil adahi, aina nne za wanyama, la tajuzu fil adahi, hawafai hawajuzu katika kuwa ni katika vichinjwa. Wa fi riwaya la tujzi'u, hawatoshelezi hawa katika kuchinjwa kwake. Akataja al-amra'u al-bayyinu 'awaruha. Wa kwanza ni chongo, chongo ambayo ipo wazi ule uchongo wake. Walmaridatu albayyinu maraduha, na mgonjwa yaliyo wazi ugonjwa wake. Walarja'u albayyinu dal'uha, na imekuja riwaya dal'uha, yakubali kwa lam maftuha, kadhalika na lam ikiwa na sakina, dal'uha au dal'uha, na aliye na ulemavu ambao baini uko wazi kupinda kwake ulemavu wake. Walkasira, na wenye kuvunjika, allati la tunqi, la tunqi ay la mukha, tutatoa maelezo mbeleni. Akhrajahu ashabu sunan wa Ahmad wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Hadithi inaelezea ila nne, ila ambazo zikipatikanwa kwa mnyama, mnyama huyo hafai kuwa ni mnyama wa al-udhiya. Kwa maana atakayefaa katika al-udhiya atakayesalimika na hizi ilal ambazo madhkura katika hadithi hii. Qal الحديث دليل على أن هذه الأنواع الأربعة، hadithi ni dalili juu ya kwamba aina hizi nne la tajuzu tadhiyatu biha, haijuzu kuchinjwa kwake, liwujudi aluyubi almani'ati min alijza, kwa kupatikana aibu zenye kuzuilia kutosheleza mnyama huyo. Wayuqasu alaiha, na hufanywa qiyas kwa hizo aibu nne, mimma huwa ashaddu minha, aibu zitakazokuwa zaidi ya zilizotajwa, au musawi laha, au aibu ambayo yafanana na hiyo. Lianna sharia, kwa sababu sheria la tufarriqu baina mutamathilain, hazitofautishi baina vinavyofanana viwili, Kadhalika wala tajma'u baina mutafarriqain, wala havikusanyi baina vilivyotofautiana viwili. Hii ni katika qaida, katika usuli tunapohukumu jambo tunaangalia illa. Ikiwa illa zafanana tubeba hukumu moja, ndio qiyas. Illa ikiwa zafanana, yani sababu ya katazo yafanana, kubebwa hukumu moja. Na ikiwa sababu zitofautiana hazitabebwa hukumu moja. Mathalan, jambo la kula mikhadarati, mirungi, mabangi, haikutajwa kwenye Qur'ani al-Karim juu haramu wake, kadhalika katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilitajwa ni khamr, innamal khamru wal maisir. Na Waarabu wanafahamu al-khamru inakuwa ni mashrub, chenye kunywiwa, sawa. Sasa hii bangi inakuwaje ni hadarati, na yeo illa yake ni yapoteza fahamu kama ilivyokuwa ulevi. Kwa hiyo hivi vile fafanana, ikawekwa hukumu ikawa ni moja, lakini hukumu haziweki moja ikiwa vitu vinatofautiana katika ila, katika ila zikitofautiana haziweki hukumu moja. Nimeeleweka? Kwa ikiwa mnyama yupo ashaddu, mathalan ametaja humu chongo, je, akiwa kipofu ni ashaddu, sawa, hukumu yake itabebwa hapo hapo na yeye. Naam. Alula, akataja ya kwanza, al-awra'u al-bayyin 'awruha, aliyechongo iliyokuwa wazi chongo yake, au walio chongo zilizo wazi chongo zao wanyama hao. Wa hiya allati, na hao ni wanyama ambao in khasafat ainuha au barizat, jicho lake limeingia ndani au limetoka, haoni jicho moja. Fa in kana ala ainiha bayad, ikiwa jichoni mwake kuna weupe, walam tadhhab, wala hakuondoka, jicho lake halijaondoka, lipo pale pale, lakini lina weupe. Jazat at-tadhhiya biha, itajuzu kuchinjwa kwake, lianna awaraha ghairu bayyin, kwa sababu ule uchongo wake sio ulio wazi. Wayulhaqu bil-awra, na wanaambatanishwa na hukumu hiyo al-umya, walio vipofu, min babi aula, au wana zaidi hawafai kuliko aliyechongo jicho moja, na aliyepofu anakuwa ni macho yote mawili. Fa innaha la tujzi, huyu hafai au hawa hawafai. Wa illam tankhasif ainaha, hata kama hayakuondoka macho yao, yani hayakuzama ndani ya macho yao, haoni. Asiyeona inawezekana jicho lipo lakini haoni. Hata binadamu inawezekana ana macho mawili unayaona yale pale, na kiini unakiona kile pale, lakini la yara, haoni. Kadhalika hukumu katika alhayawanat walbahaim, macho mawili yapo, lam tankhasif, hayakuondoka macho yapo, lakini haoni, ni kipofu. Lianna al'ama yamna'u mashyaha ma'a rafiqatiha, kwa sababu ule upofu unamzuilia kutembea na wenzake. Wayamna'uha min almusharaka fi al'ulf, inamzuilia katika masala ya kushirikiana katika chakula, kutakuwa ni dhaifu huyu na sababu nyingine. Kwa hiyo huyu yeye hafai, kwa maana akiwa na aibu katika macho yake, akiwa na aibu katika macho yake, imma kwa uchungu au kwa upofu, huyo ametoka katika kigezo cha kuwa al-udhiya la tujzi, hafai katika at-tadhiya, kwenye kuchinjwa kwa ajili ya udhiya. Atafaa kwa jambo jingine, it'amu nnas, sadaqa mutlaqa, lakini katika jambo la al-udhiya huyo hafai. Athania, wa pili, almaridatu albayyin maraduha, aliyemgonjwa au walio wagonjwa ugonjwa wao uko wazi. Wa hiya allati, na hawa ni ambaye au ambao dhaharat alaiha atharu almarad, Pamedhihiri kwao athari za ugonjwa, bi an takuna ghaira nashitatin wala taakul, akionekana hayuko mchangamfu na wala hali yupo, anajulikana kama mnyama huyu ni mgonjwa. Kwa wafugaji wanafahamu kwamba huyu mnyama wangu leo ni mgonjwa, hayupo nashita, hayupo na uchangamfu na wenziwe, amejitenga, kadhalika hali, huyu ni mgonjwa. Mimma yakunu sababan fi huzaliha, ambayo hiyo ni miongoni mwa kuwa yeye ni sababu ya udhaifu wake, anakuwa ni dhaifu, hata nyama yake hubadilika ladha yake mnyama huyo. Wa min dhalika, na miongoni mwa huo ugonjwa aljarab. Aljarab mithili ya ukurutu au ukoma, ni ugonjwa unaopatwa katika ngozi. Kutoa maelezo chini. Aljarab, jarab yuhdithu tahta aljild, hupatikana au huzuka chini ya ngozi. Yakunu ma'ahu buthur, hupatikana pamoja na ugonjwa huo buthur, uvimbe ambao unafanya maji maji, mfano wa lengelenge. Wa rubbama hasala minhu huzal likathratihi, na mara nyingine hupatikana kwa ugonjwa huo udhaifu kwa sababu ya wingi wa ugonjwa huo. Ana aibu katika ngozi yake pia, na yeye huyo anaingizwa. Ikiwa ni ugonjwa mwingine au ugonjwa katika ngozi yake, pia anaingizwa katika hawa ambao hawafai. Li'annahu yufsidu al-lahma wash-shahma, sababu ugonjwa huu wa aljarab huharibu ladha ya nyama na mafuta yake yule mnyama. Wa rubbama tadarrara man yaakuluhu, na mara nyingine hupata madhara yule anayekula. Ndio maana mamlaka huweka vipimo vile, nyama akisha chinjwa hupimwa ile nyama yake kuonekana kwamba huyu nyama yake ipo salama na haipo salama. Na wafugaji wanafahamu sababu wana khibra katika hilo. Wasiokuwa wafugaji hawawezi kuwa na khibra katika hilo. Na kabla ya kumchinja huonekanwa kwamba huyu ana kasoro katika ngozi yake au kadha au kadha. Hizi aibu zinatajwa ili kujiepusha naye mnyama huyo. Imeeleweka? Sasa unakwenda kununua unafahamu sheria. Wale wauzaji wengine wala hawafahamu hizi sheria. Kubwa ukimwambia kwamba huyu labda ana tatizo, atakwambia nitakupunguzia bei. Sasa nao wanaangalia kwamba mbuzi 200,000 na 250,000, huyu mambo tu 100,000 tu 90,000. Unasema ghairu bayyin, hii ghairu bayyin, ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Athalitha al-arja'u al-bayyin dhala'uha, ulemavu uliowazi kule kupinda kwake au ulemavu wake. Ay arajuha, ule ulemavu wake. Wadhala'u bifathi ad-da wal-lam huwa al-ghamzu. Al-ghamzu maana ni uwete, kule kuwa kiwete, hutembei kawaida, yaitwa al-ghamzu ad-dala'. Fal-arja'u hiya allati taghmizu fi yadiha au rijliha. Hawa wagonjwa au wanyama al-araja ni wale ambao taghmizu fi yadiha, hupatikana uwete katika mikono yake au miguu yake, mguu wake umepinda huyu au mkono wake. Idha mashat khilqatan au anapotembea khilqatan au li'illatin tari'atin, imma kimaumbile kazaliwa hivyo hafai, au li'illatin tari'a, au kwa sababu iliyozuka, labda aligongwa au aliingia sehemu mguu kaganda, hata alipotoka mguu umepinda tayari, akapata dhala katika mguu wake, huyo pia naye hafai kwa sababu ana al-araj. Walbayin arajuha, uliowazi ule ulemavu wake. Hiya allati tatakhallaf, ni wale ambao hukaa nyuma, anil qati', hujitenga na hukaa nyuma kutokana na al-qati'. Al-qati' ni taifa, ni kile kikundi cha wale wanyama chaitwa al-qati', imma taifa min al-ghanam au min al-baqari au min al-ibil, huitwa qati'ul ibil, yani kikundi cha wale Ngamia. Qati'ul ghanam, kikundi cha mbuzi na kondoo. Qati'ul baqr, kikundi cha ng'ombe. Sasa yeye huwa kutokana na kasoro yake hubaki nyuma, tatakhallaf, hubakia nyuma kwa sababu ya ule ukasoro aliyokuwa nao. Huyo pia naye hafai katika al-udhiya. Arabi'a, aina ya nne, alkasiratu allati la tunqi, aliyevunjika ambaye la tunqi, ay la niqiya laha. Wayulhaqu biha az-zamna. Az-zamna wa hiya al-ajizatu 'anil mashi li'ahatin. Az-zamna ni wanyama, hiya al-ajiza, wanaoshindwa, 'anil mashi, kutembea, li'ahatin, kwa ugonjwa uliompata, ile miguu yake haitembei, yani hana nguvu za kuinua miguu yake, hatembei. Si mlemavu, miguu yake haijavunjika wala haijakatika wala haijapinda, lakini ule ugonjwa alionao wa miguu anashindwa kusimama. Azamna liannaha, aina hiyo, kwa sababu wao aula biadami lijza, hao ndo hawafai zaidi kwa kutokutosheleza, min al-arja, kuliko walemavu, albayyin dhala'uha wakadha maqtu'a, na hivyo hivyo mwenye kukatwa, ihda alyadaini au arrijlain, moja ya miguu yake, mikono yake au miguu yake amekatwa. Kuna dhala, kupinda ulemavu, na kuna kukatwa, amekatwa. Liannaha aula min al-arja, hao ndio hastahiki zaidi kwenye al-udhiya kuliko yule aliyemlemavu. Waliannaha naqisatun fi adwin maqsud, sababu yeye amekatika, ana upungufu katika kiungo chenye kukusudiwa, amekatika mkono, amekatika mguu, ni sehemu ya kiungo ambacho kinakusudiwa. Kinyume na katika manyoya, manyoya sio adhu maqsud. Sasa hakuna anayekula manyoya, lakini mguu unaliwa, mkono unaliwa, sawa. Huyo inaingia katika jumla ya huyo ambaye yeye hafai. Naam, jazakumullahu khairan. Alkasiratu allati la tunqi hiya ay la niqya laha, wan-niqyu bikasri an-nun wa sukuni al-qaf, kwa kutia kasra nun an-niq wa qaf as-sukun. An-niqyu ay huwa al-mukh. Al-mukh ni ule ute unaopatikana katika mifupa ya mnyama, hata binadamu pia anakuwa nayo, sawa. Waitwa uboho kwa Kiswahili, ute unaopatikana katika mifupa ya katikati. Huyu yeye hana, yani kwa ule udhaifu aliokuwa nao, ailati la mukha fiha bidhafiha, kwa sababu ya udhaifu wake, fatakunu ghaliban ghairu tayyibati lahm, mara nyingi huwa la nyama yake sio nzuri. Fa in kana alaibu yasiran fahuwa ma'fuun an, ikiwa aibu katika zilizotajwa ni nyepesi, yani haijawa bayin, huyo amesamehewa. Kama law kana fi ainiha nuqtatun yasira, kama yule ambaye katika jicho lake kuna kidoto, kinukta fulani, doto jichoni mwake, yasira, haijafunika jicho lake, huyu maafuun an, afaa. Au kana al-araju yasiran, au ana ulemavu mguu umepinda kidogo, la yuaddi biha ila alqu'udi an alqati', haipelekei akakaa kutokana na kundi la wenziwe akajitenga nao, fa innaha tujzi'u, huyo atafaa. Wakadha almahzulatu allati laysat ghaya fi alhuzal, na yule aliye dhaifu lakini udhaifu wenyewe ni mwepesi usiokuwa ghayatul huzal fi alhuzal, yani amekuwa mdhaifu mno, kipita gari kwa spidi kubwa fuso kadondoka, upepo, sema huyu ndo udhiya huyu. Ittaqillah, muogope Allah. Allah azza wa jalla anapenda mazuri, pelekea Allah vilivyokuwa vizuri. Afu nyama sunakula wewe mwenyewe. Ya Allah azza wa jalla hapati kutoka katika kichinjo, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa.
Allah haimfiki nyama wala haimfiki damu na kula nyinyi. Allah kitakacho yeye ni imtithalul amr, kumtekeleza na takwa hiyo. Ndio maana al-udhiya thawabu yake inapatikana inda ihraki ad-dami awwal amr, unapomwaga damu tu thawabu zimeshatimia tayari. Tena kuwalisha watu zaongezeka thawabu. Kinyume na mnyama unayemchinja kwa ajili ya nyumbani, huyu ihraqu ad-dami laysa bil ibada al-aada, paka ulishe watu biniyati sadaqa. Fahimtum? Naam. Waqad dalla alhadithu bimafhumihi, inajulisha hii hadithi kwa hakika yenye kujulisha hadithi kwa mafhumu yake, ala anna ma ada aluyub alarba'a, juu ya kwamba ukiachia hizo aibu nne, wama fi ma'naha, na zile zenye maana ya hizo aibu nne kama tulivyotaja, la kana yamna'u alijza, si katika yanayozuia kutosheleza. Yani ikiwa jambo jingine yafaa kuchinja. Wadhālika lianna alhaditha kharaja makhraja albayan walhasr, kwa sababu hadithi imetoka katika matokeo ya ubainifu na kufunga, yani imedhibiti idadi maalum kwa namna maalum na ilhaq bas. Kwa kiingia vingine hiyo itakuwa haingia. Atatoa mfano huko chini. Li'annahu jawabu suali, kwa sababu ilikuwa ni jawabu la swali. Wadhahir annahu kana, na dhahiri ilikuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza hayo ilikuwa hala khutba wa i'lan, katika hali ya kutoa khutba na kui'lan, kutangaza. Liqauli al-Barra qama fina, alisimama kwetu. Walau kana ghairu al-arba'ati mani'an min al-ijza la lazima dhikruhu, lau kama si hayo manne tunaozuia kutokana na kutosheleza ingelazimika kutajwa, sababu alisimama Rasul alayhi salatu wassalam wa badaa yadhkur al-uyub al-mani'a. Ingelikuwa nyingine zipo zisizokuwa hizo na zinazofanana na hizo, la lazima dhikruhu, ingelazimika kutajwa kwake. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama la yuakhiru al-bayana an waqti al-haja, alikuwa hacheleweshi ubainifu wakati wa haja, bali katika kaida la yajuzu ta'khiru al-bayani inda waqti al-haja au an waqti al-haja, haijuzu kuchelewesha ubainifu wakati wa haja kuna kubainishwa. Hadha al-amr imehitajia zaidi kubainishwa, ndio maana Rasul alayhi salatu wassalam akabainisha hizi al-ilal. Fahimtum? Naam. Wala yadurru al-kayyu, haidhuru al-kayyu. Al-kayyu ni kumchoma mnyama, zile alama anazotia kwa kumchoma. Kama chuma kinapigwa moto ndo al-kayyu, napigwa chuma moto kisha anachoma yule mnyama, ni alama ambayo al-kayyu ni dawa katika dawa za watu wa kale ili kuzuia damu. Tukipata jeraha la damu, chukuliwa chuma au kama mpanga, pigwa moto kisha na choma pale, al-kayyu. Sasa huwa watia alama mpaka hapa wanakuwa wanakuja wale wametiwa alama ya moto. Huyu haidhurishi hii haidhurishi kwenye al-udhiya. Wala shaqqul udhun, wala kulipasua sikio. Pia wanakuja wamekatwa masikio, wamepasuliwa masikio yao kama ni alama, au wamechorwa H. Mwenyewe alikuwa aitwa Haji akachora H. Nimetoa mfano tu. Wala kharquha, kharquha kuchumwa, amechunwa sehemu kama ni alama. Wala kasru alqarni, wala kuvunjika au kuvunja pembe. Pembe imevunjika, amekuja mbuzi ana pembe moja moja hana. Hadha la yadur, lianna dhalika la yanqusu lahmuha, haipungui nyama. Waliannahu yakthuru wujuduhu, pana kithiri wingi wake wanyama hao. Kenda sasa hivi maeneo ambayo wanaletwa hautakosa zilizozitaja, mara kachorwa, mara kafanya hivi, mara kafanya sikio, mara kafanya hivi, na wakuta wengi hao. Wasalimatu min dhalika aula, lakini aliyesalimika na hayo aliyotajwa ni bora zaidi. Tukampata ambaye hajafanyiwa alkayyi wala alkharqu wala kadha wala kadha wala kadha, hadha aula.
Wa illam yujad, basi hawa pia wanatosheleza. Wala tajuzu at-tadhhiyatu bimaqtu'i al-alya, wala haijuzu kuchinja aliyekatwa al-alya. Al-alya ni sehemu ya makalio, amekatwa sehemu za nyuma katika mwili wake yule mnyama amekatwa. Lianna dhalika naqsu bayyin fi juz'i maqsudi, sababu huyo amekatwa sehemu ambayo ni makusudio. Amma idha kanat, ama itakapokuwa huyo mnyama min naw'in la alyata la, ni wanyama ambao hawana sehemu hizo za makalio, bi asli alkhilqa, katika asli ya maumbile yake, fa innaha tujzi, yatosheleza. Ng'ombe anakuwa na sehemu ya nyuma ile imevimba, tuseme kuna nyama nyingi, sasa ile imekatwa. Mbuzi za bwana, hamna wafugaji wa mbuzi, hamna wafugaji wa mbuzi huko, mfugaji wa ndevu na nywele, mashaallah, khairi pia hiyo. Allah barik, jazakumullah khair. Kama mnyama hana hivyo basi tosheleza. Kama anayo kukatwa, katiwa aibu na kasoro katika khilqa yake, sawa, lakini imekaa sawa. Jazakumullah khair. Allahumma a'idhna min asbabi al-mukhalafati wal 'isyan. Allah tukinge sisi kutokana na sababu zinakwenda kinyume na sheria na kuasi. Warzuqna tahqiq al-iman, na turuzuku kuithibitisha imani ala alwajhi alladhi yurdika anna, katika namna ambayo unaridhia wewe kwetu sisi. Waghfir lana ma qaddamna ma akharna, na tusamehe sisi tuliyotanguliza na tuliyochelewesha. Wama asrarna wama a'lanna, tuliyofanya kwa siri dhambi na tuliofanya kwa dhahiri. Wama anta a'lamu bihi minna, na kile ambacho unakijua zaidi kutoka kwetu. Waghfir lahumma lana wa liwalidina wa jami'il muslimin. Baadhi almasail almutaalliqati bil udhiya, baadhi ya masala yanayofungamana na al-udhiya. عن أنس رضي الله عنه قال: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين. Anasema Anas radhiallahu anhu, alichinja Mtume sallallahu alaihi wasallam kabshain, kondoo wawili au kama ni mbuzi wawili, amlahain, ambao tumeeleza amlahain, wapoliosema ni mnyama aliyechanganya weusi na weupe, lakini weupe umeongezeka zaidi kuliko weusi, na wapoliosema ni mweupe pepe. Aqranain, mwenye pembe. Dhabahahuma biyadihi, amewachinja hao kwa mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasamma, na alisoma tasmia bismillah. Wakabbara, na akaleta takbira Allahu akbar inda dhabhi, pale wakati wa kuchinja. Wa wadaa rijlahu, na aliweka mguu wake ala sifahihima, pembezoni mwa mbavu zao. Sihaf aljum, jamb, pambao. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, metoa Bukhari na Muslim. Naam. الحديث دليل على مسائل تتعلق بالأضحية. Dalili, hadithi ni dalili juu ya masala yanayofungamana na kuchinjwa. Nujizu ahammaha fima yali, tunafupisha yale muhimu kama yafuatayo. Yapo muhimu zaidi, tunafupisha hayo. Anna al-udhiyata mashru'atun fi haqqi al-ahya, kuchinja, kwamba kuchinja kumewekwa sheria kwa haki ya walio hai. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu radiyallahu anhum kanu yudhahuna fi an anfusihim wa ahlihim, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba radiyallahu anhum walikuwa wanachinja kwa ajili ya nafsi zao na familia zao. Wa amma takhsisuha bil amwat duna al ahya, ama kuhusisha wafu pasina walio hai. Yale tangulia nyuma nikakwambieni kwamba tataja mbele mwenyewe. Mtu akanunua ng'ombe au mbuzi akasema hao tunachinja kwa ajili ya mababu zetu waliokufa, mababa zetu waliokufa. Anasema takhsisu hiyo kama yafaluhu baadhi an-nas, kama wafanyavyo baadhi ya watu, fala asla lahu, jambo hilo halina asili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja mbuzi Kondoo, kisha anagawa kitoweo kwa rafiki wa Khadija radhiallahu anha. Sio kwamba kachinja kwa sababu ya Khadija, sababu zimwendee Khadija. Wanasema ahlul ilm ilikuwa ni kuwaunga wale marafiki wa Khadija radhiallahu anha, kuwaunga kwamba kaondoka Khadija radhiallahu anha ambaye ni mpenzi wenu, basi yupo aliyesimama nafasi yake. Na ni katika sunna, hata wewe kwa baba yako unajua na marafiki zake ukawaunga baada ya kufa baba yako. Hili sheria limelitaka jambo hili. Jazakumullahu khairan. Illa in kanat wasiya, isipokuwa itakapokuwa wasia, fa innaha tunfadh, wasia huu utatekelezwa. Nikifa mali yangu fulani ichinjwe kwa ajili ya kupeleka sehemu fulani. Wasia unachukuliwa ikiwa hujafika thuluth, katika wasia unachukuliwa. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili, anna dhakara fi al-udhiya afdal min al-untha, dume ni bora kuliko jike. Yani kuchinja kama ni kondoo dume au ng'ombe dume au mbuzi dume au ni ngamia dume ni bora kuliko mke. Lianna lahmahu atyab, kwa sababu nyama yake ni tamu, ni nzuri. Ma'a jawazi tadhiyati bil untha ijma'a, pamoja na hilo yajuzu kuchinja mke kwa makubaliano ya wanawachuoni. Yafaa kuchinja mnyama yoyote, lakini lililo bora kuchinja aliye dume. Naam. Istihbabu at-tadhhiya bil aqran, kupendezeshwa kuchinja mwenye pembe. Wa annahu afdalu min al-ajam, yeye huyu ni bora kuliko al-ajam. Al-ajam huwa wa huwa ma la qarna la, yule ambaye hana pembe huitwa al-ajam. Sawa. Lima fihi min quwwati al-badan wa kathrati al-lahm, mwenye pembe anakuwa na mwili uliokuwa kubwa, uliokuwa madhubuti, yani umekazana. Kadhalika anakuwa na nyama nyingi. Ma jawazi tadhiyati bil ajam ittifaqa, pamoja na kubaliana na wachuoni kwamba inafaa hata asiye na pembe. Kondoo wengi wanakuja hapa hawana pembe, yafaa kuchinjwa. Mashru'iyatu istihsani al-udhiyati sifatan wa launan, kwa sheria kupendezesha uzuri wa kuchinja sifa na rangi. Sifa na rangi, yani sifa wingi wake, ukubwa wake, na rangi nyeupe au nyeupe iliyochanganywa na weusi. Wadhālika bi an takuna samina hasana, au mwingi tena mzuri, yani mnyama aliyenona, sio nahifa, awe samina, ili nyama ikiliwa imeliwa kweli kweli. Wa ahsanuha al-amlah, na aliye bora zaidi ni al-amlah. Wal muradu bihi al-abyad al-khalis al-bayad, aliye mweupe pepe, au ma bayatuhu akthar min sawad, au aliyekuwa weupe wake ni zaidi kuliko weusi wake. Je, tumekosa huyo? Hayo yote tu anafanya. Bado ameshaitwa mbuzi, ameitwa kondoo, ameitwa ng'ombe, ameitwa ngamia, yafaa. Kile ukipata huyo ni bora, pata mbuzi mweupe ni bora zaidi. Umekosa umepata mbuzi mweusi titi, afaa. Au mwekundu, kuna mbuzi mwekundu pia, si ndio? Au sijui anaingia damu ya mzee inaitwa ile chocolate, sijui ndio hiyo. Mpaka blue wanatiwa siku hizi kama ni alama, hakuna tu safra. Wa hadha min ta'dhimi sha'airi Allah ta'ala, na kuyafanya haya ni katika kuadhimisha sha'air, alama za Allah ta'ala, kama qala ta'ala dhalika, kuyafanya hayo, man yu'adhim sha'air Allah, kwa yule ambaye anaadhimisha sha'air Allah, fa innaha min taqwa alqulub. Wa qala ta'ala, sema Allah, wal budna ja'alnaha lakum min sha'airi Allah. Albudnu, ahlul ilm wamekhtalifiana juu ya tafsiri ipi ambayo ibebwe zaidi. Wapo walisema albudnu ni ngamia, ni jamu ya ngamia, albudna walbudnu. Na wapo walisema albudnu anaingia ngamia na ng'ombe, na wakasema albudnu mnyama aliyeshiba katika wale wanaochinjwa, bahai al-an'am. Ja'alnaha lakum, tumewajalia kwa ajili yenu, min sha'airillah, katika alama za uwepo wa Allah. Fata'dhimu albudni min ta'dhimi sha'airillah, kumadhimisha albudn Ikiwa ni ngamia pekee au ngamia na ng'ombe au mnyama yoyote aliyeshiba, ni kwenye kutukuza sha'airillah. Qala Ibn Abbas alistisman, asema albudunu alistisman, aliyenona mnene, walistihsan aliye mzuri, walisti'dham aliye mkubwa. Kutafute yule aliye mzuri ndio ukachinje. Sawa. Haina maana kwamba lazima ujikalifishe. Yani kuna mbuzi wa 200,000 labda 150,000 ametimia mwaka, na kuna mbuzi mwingine 500,000 600,000 ni mkubwa, na wala laki hiyo ndogo. Sema sichinji kwa sababu sijapata aliye mzuri. Huyo atosha, sema timia mwaka mmoja ametosha huyo kuwa katika al-udhiya. Usijiharamishie wala kujizuia kile ambacho sheria imekuruhusu. Mala yudraku kullu la tutraku kullu. Jambo la tano, istihbabu an yatawalla al-insanu dhabha udhiyatihi biyadihi. Panapendezeshwa mtu kusimamia binadamu kuchinja kichinjwa chake kwa mkono wake yeye mwenyewe, in kana yuhsinu dhabha, lakini kwa yule ambaye anajua hili jambo la kuchinja. Walau kana dhabihu imraa, hata kama mchinjaji ni mwanamke. Sababu kuna kauli inasema, watu wanasema kauli za mitaani, si za wanawachuoni, kwamba mwanamke hachinji. Aslu ya sheria ni usawa baina ya mwanamke na mwanamume mpaka ije ihusishe sheria kwamba ile wanaume watupu au wanawake watupu. Lakini asla inapokuja aya au hadithi juu ya sheria ni kukusanywa baina ya jinsia mbili, kike na kiume, mpaka ije dalili kuja kumhusisha. Kwa mwanamke pia anachinja. Yapendezeshwa mtu akasimamia yeye mwenyewe akamchinja mwenyewe, lianna dhabha qurba, kwa sababu kuchinja ni ibada kuikaribisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nawahimiza watu wajifundishe kuchinja. Yaani kuna mtu kaishia kuchinja angalau mnyama mkubwa basi bata. Yaani ukiachia kuku kapanda juu kidogo kachinja bata. Sasa kuchinja bata tunasema kuchinja mbuzi unaogopa damu nyingi, weza jihadi wewe? Au unaweza kitu chochote hivi kuna wakabaji. Sasa mkabaji kajichanganya panga kalitupa lile na anakujia, utasema siwezi kumchinja. Usipomchinja na kuchinja wewe, au sio? Si ndio? Jifundisheni haya mambo. Asiyejua anifuate mimi private leo leo kabla kuondoka hapo, hajapata short course. Walihadha lianna dhabha qurba, walihadha qala dhabahahuma biyadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwachinja kwa mkono wake kabshaini, min babi tawkid, katika namna kutilia mkazo. Kwa nini? Lianna dhaba la yakunu illa biliyadi, sababu inajulikana kiakili kwamba hamna anachinja kwa mguu wala kwa mdomo, lazima iwe kwa mkono. Lakini kusema biyadihi maana taukidi, asimamie mtu yeye mwenyewe, lakini sio kwamba ni wajibu au kama ni sharti ya kukubalika dhabh. Kama huwezi maanake hujui na hivi hakuna taklifu, lakini lapendezeshwa hilo ujue Muislamu kuchinja. Sasa utamwita kila siku mtu waje kuchinjie, unamuita kwako. Sababu tumesema mtu achinje kwake, au sio? Anakuja kwako kuchinja, huoni wivu, anakuja kwako huyo. Siku nyingine atakuja wewe huko, umeomba mje nichinje. Qala al-Bukhari rahimahullah, sema al-Imam al-Bukhari, amara Abu Musa. Man Abu Musa? Sahabi. Banata, aliwaamrisha watoto wake wa kike, an yudhahina biaidihinna, akawaamrisha wachinje kwa mikono yao. Wanawake, watoto wake wa kike, akawaambia chinjini, wakachinja watoto wa kike. Wewe mwanamume unatakiwa uchinje pia biidhnillah. Najua yote mnaweza, si ndio? Fa illam yuhsin, ikiwa hafanyi vizuri, hajui, istanaba musliman, atampa unaibu aliye muislam aliman, anayejua bishuruti dhabh, sharti za kuchinja, sio tu kijana yoyote, hapana. Ndio maana mimi nilikwambia mara moja tuliposoma kwenye kitabu ni tafsiri ya Sa'di ile aya hurrimat alaykumul maytah, Kwenda pale Kwerekwe ukanunua kuku ambaye mchinjie, wale vijana wenyewe wavuta bangi. Kuswali pia mashaka mashaka. Wakubali vipi wa kuchinjia mtu tariku sala? Wala hujui. Unajua kana hii sura hii, kwa kuna sura za kuswali kwa zajulikana. Hii sura hii haiswali. Chukua mwenyewe kachinje nyumbani. Wa akiwa hawezi atampa mnaibu mtu Muislamu ni kujua sharti za kuchinja, wa hadara dhabhaha, na ahudhurie kule kuchinja kwake, yani awepo wanaona pale ambapo panachinjwa. لأن النبي صلى الله عليه وسلم استناب عليا في ذبح ما بقي من بدنه في حجة الوداع. Alimpa unaibu Ali radhiallahu anhu kuchinja baki ya wale ngamia walio, alichinja ngamia wengi mwenyewe kwa mkono wake, waliobaki akamwambia Ali malizia, lakini mwenyewe kaanza kuchinja, waliobaki akamwambia Ali malizia wewe, katika hijjatul wadaa. Jambo la tano. La sita, anna man arada an yudhiya bi'adadi, yule ambaye anataka kuchinja zaidi ya mmoja, fal afdal, lililo bora, dhabhuha fi yawmi al-eid, kuchinja ile siku ya Eid ndio siku bora zaidi, yawm an-nahr. Watafriqu fi ayami an-nahr jaiz, na kuwachinja siku nyingine, yani kusema hawa watatu leo watatu kesho, na juzu hilo, lakini bora ni siku ile ya yawm an-nahr, yawmul hajj al-akbar, ni ile siku ya 10. Lakini akiamua nachinja leo wachache 11, 12, 13, jaiz, inafaa, sababu kuchinja ni siku zote nne. Siku ya 10 yafaa kuchinja na unapata thawabu za al-udhiya zaidi. Siku ya 11 kadhalika unapata thawabu za udhiya, siku ya 12, siku ya 13, zote zafaa kuchinja. Wafihi naf'u lilmasakin, na ndani ya siku ya Eid kuna kunufaisha maskini. Wayastamiru dhabhu, na inaendelea kuchinja ila akhir al-yawm thalith, na mpaka siku ya mwisho ya tatu, thalitha ashar, ya 13, ala rajih min qawli ahli al-ilm, kauli yenye nguvu kwenye kauli za wanawachuoni, mpaka siku ya 13 inafaa wewe kuchinja. Kwa kiamua kuchinja siku zote hizo yafaa katika sheria. La saba, mashru'iyatu at-tasmiyati wat-takbiri 'inda dhabhi al-udhiyah. Kwa sheria kutamka neno bismillah na Allahu akbar wakati wa kuchinja. Fayaqulu bismillah wallahu akbar thumma yudhhi. Bismillah wallahu akbar, kisha anachinja. Amma at-tasmiyatu fawajiba, ama kusema bismillah ni lazima, wajib. Wa amma at-takbir famustahab, neno Allahu akbar ni sunna, lakini bismillah wajib. Kuna kauli za wanachuoni wanasema mtu akisahau kimeharamika, lakini al-rajih akisahau haichukuliwi katika sheria. Ay man taraka anda, atakiacha maksudi at-tasmiya, hicho kichinjo hakifai kuliwa, haramu, amekuwa ni maita, ni mzoga, sio tena anafaa kuchinjwa. Kwa nini hakutajwa Allah wakati wa kuchinjwa kwake? At-tasmiya ni wajibu. Wa amma at-takbir fa mustahab, wala yusannu ziyada, wala hapajasuniwa ziada ala dhalika, juu ya hayo. Bismillah Allahu akbar, hadhihi dhabihati laka ya Allah wa li ikhwani. La, hapo kote tena subiri malize kuchinja kwa ndugu zako muhadithiani. Liadami wurudihi, kwa kule kutokuja, illa dua bil qabul, isipokuwa ni kumwomba mtu mkubalie tu dua yake amechinja. Baada ya kuchinja, Allahumma taqabbal udhiyati, Allah nikubalie udhiya yangu, sababu ni dua mutlaq. Lithubutihi an nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala tushra'u as-salatu ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wala hapana sheria kumsalia mtume. Haya baadhi ya vitabu wameandika, si vitabu vya kisunna, wameandika kama unapochinja sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, au mfano wa sala kumsalia mtume. Anasema Sheikh, la tushra'u as-salatu ala an-nabi fi hadha al-mawdi', sehemu hii hakuna sheria hiyo ya kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam, li'annaha ghairu la'iqatin bihadha al-maqam, sababu haistahiki sehemu hii kusalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa ni bismillah, Allahu akbar, unachinja. Wala budda an takuna at-tasmiya 'inda adh-dhabh, na hapana budi uko kusema bismillah kwa kule wakati wa kuchinja. Falau waqa'a fasilun tawilun a'adaha, Ikiwa patapatikana kitenganishi kirefu atarejea bismillah tena. Mathalan bismillah, mnyama kapuruchuka, haya fukuza, ingia msituni, toka huko, mkamkamata, narudi naye tena, rejea tena bismillah, sio ile ile. Umeeleweka? Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili, illa idha kana alfaslu litahyiati aldhabiha, isipokuwa ikiwa hicho kitenganishi ni kwa ajili ya kumuandaa yule kichinjwa, wa akhdhi sikina, kuchukua kisu. Kamata vizuri, yani ulikuwa na bismillah akaanza kamata vizuri ndugu yangu, sababu mnyama ukimkosea kwenye kumchinja anakuwa na hasira zake, haswa mbuzi, ng'ombe, anakuwa na hasira. Sawa. Kwa pale anakutana mchinja anamwambia kamata vizuri, bismillah, ushasema tena. Kwa kuna kumuandaa, hii haikatazwi wala hutorejea tena. Wal mu'tabar an takuna tasmiya, kinachozingatiwa kuwa hii bismillah ala man arada dhabhahu, kwa yule mnyama ambaye anataka kumchinja. Falau samma ala shatin, ikiwa ataleta bismillah kwa mnyama huyo, thumma tarakaha, kisha akamwacha, ila ghairiha, kwa mwingine, aada tasmiya, anarejea tena, sababu bismillah hii ni ya huyo. Bismillah au si muondoshe, sio ndio sio mwingine. Bismillah ile ni ya yule, huyu mwingine akija kwa bismillah nyingine. Imeeleweka? Anachinja zaidi ya mmoja, maana bismillah kwa kila kichinjwa, sio bismillah kwa wote. Sio kaniuliza je, anachinja kwa mashine, usiniulize hilo swali. Wa amma taghyiru al-ala, ama kubadilisha kile kifaa cha kuchinjia, fala yuathiru ala tasmiya, hii haiathiri bismillah. Umepiga bismillah, watakaingiza kisu, sema kisu sio kikali, leta kisu kingine, sawa, leta kisu kingine. Lakini pia ikiwa fasil ni kubwa sana, yani kile kitenganishi cha muda ni kirefu, pia utarejea tena. Mtafuta kisu hakijaonekana, basi kanunue tena. Ametoka kisu hapo mtaani hakuna, ndio darajani katafuta kisu kwanza, tarejea tena bismillah. Mfano kwa fulani ukichinja kisu kwa mfano. Haya. Allahumma taqabbal ta'atana, Allah kubali utiifu wetu, watajawaz an taqsirina, na tusamehe yale tunayofupilizika nayo. Allahumma rzuqna ilman nafi'a, Allah turzuku ilmu yenye manfaa, wa amalan mutaqabbala, na matendo yakubaliwa, wa rizqan tayyiba, na riziki iliyo nzuri. Allahumma ajib du'aana, ewe Allah tukubalie dua zetu, wa haqiq rajaana, na tuthibitishie matarajio yetu, waghfir lahumma lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin. Naam. Naam. Sha'airu fadlu sawmi yawmi Arafa, fadhila za kufunga siku ya Arafa. Tamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe siku ya Arafa aliyokuwa tuna afya na uzima. عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم عرفة. Hadithi ya Qatada al-Ansari, Abu Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Arafa. Qala yukaffiru as-sanata al-madiya was-sanata al-qabila, somo ya Arafa hufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka utakaofuatia. Akhrajahu Muslim, ametoa hadithi ya Imam Muslim. الحديث دليل على فضل صوم يوم عرفة وجزيل ثوابه عند الله تعالى. Hadithi ni dalili juu ya fadhila ya kufunga siku ya Arafa na wingi wa malipo ya thawabu mbele ya Allah Ta'ala. Inna siyamahu yukaffiru dhunuba sanatayn, katika hali ambayo funga yake hufuta madhambi ya miaka miwili. Na yaumu Arafa ni ile siku ambayo mahujaji husimama siku hii ya husimama katika viwanja vya Arafa, sababu mahujaji wanakuwa na siku zao ngapi katika hija? Ni 5, si ndio? Kuna yaumu tarwiya tarehe 8, Ambayo siku imeitwa Tarwiya kwa sababu zamani ilikuwa hakuna maji pale Makka, kuna kuchukua ngamia yao na kuchukua maji huko wanaleta pale kwa ajili ya mahujaji suqia. Yaumu Tarwiya tarehe 8 na yaumu Arafa. Tarwiya kwa sababu unakwenda kuchota maji inaitwa Tarwiya. Arafa kwa sababu unasimama viwanja vya Arafa, kwa maana ikaitwa Arafa. Na yaumu Nahri kwa sababu wanachinja. Na yaumul qarri kwa sababu siku ya 11 yaumul qarr wanakuwa wametulia Mina. Al-qarr na al-iqrar wametulia pale, al-qarr yastaqirrun, wametulia. Na 12 yaumun nafri al-awwal, siku ya kuanza kuchanguka ya mwanzo, siku ya 12 naruhusiwa kuchanguka, lakini jua likizama bado uko Mina, utakuwa pale pale, utaondoka yaumun nafri thani ambayo ni siku ya 13. Kila moja imeitwa jina lake kwa sababu ya kitendo kinachopatikana ndani yake. Yaumu tarwiya kuchota maji na kuleta pale, Arafa kusimama, nahri kuchinja, qar kutulia, nafri kuondoka, nafri thani kuondoka. Kwa hiyo yaumu Arafa waliposimama watu Arafa. Mmenielewa? Sitaki maelezo mengi hapa sasa hivi. Wa inma yustahabbu siyamu yaumi Arafata li ahli al-amsar, hakika hapana vingine pamependezeshwa kufunga siku ya Arafa kwa watu wa miji. Watu wa miji wanafunga siku ya Arafa. Amma alhaj, ama yule aliyekuwa katika hija, fala yusannu lahu siyamu, yeye sio sunna kufunga siku ile, bali yuftir, bali yeye huwa anakula siku ile taasiyan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Arafa hakufunga, sababu alikuwa ni haji, hakufunga siku ile. La farqa fi dhalika baina makkiyin wa ghairihi, hakuna tofauti baina anaishi Makka, ni mkazi mzaliwa wa Makka, mwenye uraia wa Makka, naye pia atafunga siku hiyo kama sio haji, na aliye katika mji usiokuwa wa Makka. Ama haji peke yake ile katika zile hudud za Arafa, yeye hafungi siku ile, anakuwa ni muftir, sio saim. Anayefunga ni yule aliye nje ya Arafa. Fa'ala almuslimi almuqimi, juu ya Muislam aliyemkazi wa mji, kwa sababu miongoni mwa sharti za funga ni aliyemkazi na mji. Asiye mkazi wa mji hakuna, yani akiamua anafunga, akiamua anaacha, alikuwa msafiri. An yahrisa ala siyami hadha al-yawmi, ni kufanya pupa kufunga siku hii al-azim, ightinaman lil-ajr, hali ya kuchukua na kutafuta kama ni ngawira kwake yeye ujira. Wa in wafaqa yawma Arafa yawma Jum'a, ikiwa itawafikiana siku ya Arafa na siku ya Ijumaa. Tunafahamu kufunga Ijumaa peke yake haifai. Au yawma sabti, au kufunga Jumamosi peke yake pia haifai. Fa innahu yusamu, hii itafungwa. Ikiwafikiana Arafa imedondokea Ijumaa, sheria imeruhusu kufunga. Imeangukia Jumamosi, imeruhusu kufunga. Hiyo ndio kauli rajih inda ahli al-ilm. Sawa, kuna kauli zinasema kwamba haifai kufunga, lakini kauli yenye nguvu kwa kauli nyingi zinazo na wachuoni, yafaa kufunga siku hizi. Wa amma ma warada min an-nahi, ama yale yaliyokuja kwenye kukataza, an ifradi yaumi al-jum'a, kwenye kupekesha funga siku ya Ijumaa, au sabti au Jumamosi bisawm, fa innama huwa lidhatihi, hiyo ni kwa dhati yake Ijumaa. Yani ukanuilia mimi nafunga Ijumaa au nafunga Jumamosi, ukanuilia hivyo, hii itakuwa haifai. Nia yako nini? Sumtu yawma as-sabti, nawaitu an asuma yawma as-sabti au yawma al-jum'a peke yake. Wa amma yawm Arafa fa inma yusamu lihadha al-ma'na, hakika yawm Arafa, ama yawm Arafa hakika hapana vingine, hufungwa kwa maana hii. Wafaqa jum'atan au ghairaha, ima moja imewafikiana na Ijumaa au si Ijumaa. Ni yako nini? Yawm Arafa, mimi nimefunga Arafa. Lakini wafaqa yawm as-sabt, hadha la yadur, Hata siyamu yaumi sita ni Shawwal. Ahlul ilm wanasema ikiwa mtu amefunga sita Jumamosi, amefunga peke yake Jumamosi sita, lakini ni yake nini ilikuwa Jumamosi? Ni sita ya Shawwal, yafaa katika hili. Fadalla ala anna aljum'ata ghairu maqsuda, hii yajulisha kwamba Ijumaa sio ilokusudiwa, makusudia wewe ni kufunga Arafa. Wadhunubu allati tukaffaru bisiyami yaumi Arafa hiya as-saghair. Fahamu na kulielewa hilo kwamba dhambi ambazo hufutwa kwa funga ya siku ya Arafa ni zile dhambi ndogo ndogo. Wa amma al-kaba'ir, ama dhambi kubwa kazina wal iyad billah wa akli riba was-sihri wa ghairi dhalika wal iyad billah fala tukaffiruha al-a'malu as-salihah. Anasema madhambi makubwa hayafutwi na matendo mema, bal la budda laha min tauba, bali lazima uyafanyie tauba kwa shurutiha, kwa sharti zake. Lazima utimize sharti za tauba, zitimie sharti kisha ndio muombe Allah tauba, sio kwa kutenda matendo mema tu. Matendo mema hufuta madhambi madogo madogo. Sio Arafa tu, Ramadhani, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, saghairu dhunub la kabair, sio kabair adhunub. Imma kwa kufanya tauba au iqamati alhaddi, au kusimamishiwa haddi ya kisheria fima yataallaqu bihi hadd, katika dhambi ambayo inafungamana na hadd. Wa hadha qawlu aljumhur, na hiyo ni kauli ya jumhur, bal asah, ndio sahihi zaidi ya kauli za wanawachuoni. Wa ala almuslimi an yahrisa, ni juu ya muislamu kufanya pupa ala duai ashiyata Arafa, kumwomba dua Allah jioni ya siku ya Arafa. Ikifika siku ya Arafa na kuanza kupituka jua na jioni yake baada ya asri, akithirishe zaidi mtu kuomba dua kwa Allah azza wa jalla, ightinaman lifadlihi, hali ya kutafuta fadhila za Allah, wa rajaan liijaba, na kutaraji kujibiwa. Fa inna duaa as-saimi mustajab, kwa sababu dua aliyofunga ni kujibiwa. Wa idha daa inda al-iftari, na anapoomba wakati wa kufungua, fama aqrab al-ijaba wa ma ahra al-qabul, hapo ndo karibu zaidi wa kukubaliwa na karibu zaidi wa kuitikiwa dua na kukubaliwa dua. Wa'lam, tambua, annahu yushra'u at-takbiru ba'da salati al-fajr min yawm Arafa ila akhir ayyam at-tashriq. Tambua kwamba kumewekwa sheria ya takbira baada ya sala al-fajiri ya siku ya Arafa mpaka mwisho mwa siku ya tashriq. Hata leo pia yafaa kufanya pale ilipoingia tu Dhulhijja, takbira mutlaqa unaleta, ukiwa upo njiani, ukiwa upo nyumbani, ukiwa upo kadha, mutlaqa zile takbira. Hadha ta'dhim sha'air Allah subhanahu wa ta'ala, ta'dhim sha'air Allah. Wasifatuhu, na sifa yake, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Na kuna sigha nyingine kusema Allahu akbar tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, imefaa, lakini bora ni hii ya mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Nakithirisha kusema haya maneno siku zote hizi kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa zaidi, na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Siku ya Arafa yenyewe wayasema maneno haya na kumuomba masala mengi sana. Tuna mengi sana ambayo sisi tunayataka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mengi sana ukiachia hayo ambayo unayafikiria wewe, lakini kuna kuomba msamaha na radhi za Allah tunahitajia zaidi. Yani Allah kutusamehe tunahitajia zaidi. Kwa kuna mengi kumuomba Allah. Qila li Ahmad, palisemwa kuambiwa Imam Ahmad, bi ayi hadithi, kwa hadithi gani Imam Ahmad tadhhab ila anna at-takbira min salati al-fajr yawma Arafa ila akhir ayyam at-tashriq. Hadithi gani unakwenda naye wewe kama ni dalili ya takbira inaanza kuanzia sala al-fajr yawm Arafa mpaka mwisho wa yawm at-tashriq? Faqala bil ijma'.
Hakuna aya wala hadithi, ijma'. Ijma' Umar wa Ali wa Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ijma' as-sahaba hujja qawiyya. Makubaliano masahaba ni hoja yenye nguvu. Man yakhalif ijma' masahaba amekhalif sharia. Naeleweka? Naam. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال غدونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى إلى عرفات منا الملبي ومنا المكبر. Tuliamka asubuhi sisi alfajiri pamoja na Mtume sallam, tukaondoka kutoka Mina kuelekea viwanja vya Arafa. Miongoni mwetu almulabbi, wanaleta talbia, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Wa minna almukabbir, takbir, Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar lillahi alhamd. Hakadha qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala: أصح الأقوال في التكبير الذي عليه جمهور السلف الفقهاء من الصحابة والأئمة. Sahihi zaidi ya kauli kuhusu takbira ambayo juu yake wana jumhuri ya salaf na fuqaha katika masahaba wal aimma, an yukabbira min fajri yawm Arafa ila akhir ayyam at-tashriq, ayyam at-tashriq aqiba kulli salah. Ni kuleta takbira kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa mpaka mwisho wa masiku ya tashriq katika kila mwisho wa sala muqayyada. Baada ya sala takbira muqayyada. Allahumma ya akram al-akramin, ewe Mola wetu akram al-akramin, karimu zaidi wa karimu, wa arhama ar-rahimin, mrehemu zaidi wa rehemu. Nas'aluka an tarzuqana al-khulda fi jannatik, tunakuomba uturuzuku umilele, tukae milele katika janna zako. Wa an tuhilla alaina fima ridwanak, na tufungulie juu yetu yale yanakuridhisha. Wa an tarzuqana ladhatan nadhari ila wajhika alkarim, na uturuzuku ladha kwa kuangalia uso wako Allah uliye mkarimu. Waghfir lahumma lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin.